Inatumika hiyo GSM Stadium. Mfano mtu umempa zawadi afu nakaweka jina hilo, maana yake waweza wakalitumia mpaka ukafa. Kwa sababu hata uwanja unaona wa Kaunda Stadium ule, uwanja umejengwa na alikuwa rais wa Zambia. Anasema hivyo Kenneth Kaunda. Ukapewa Kaunda mpaka leo ubadilika. Kwa maana kwenye masuala ya uwanja wa Yanga kuna nafasi pale ya mtu kutengeneza uwanja na kuweka jina lake. Hata mimi mfano ningeamua na mpungangu ni zaidi ya Yanga, ningejenga kama Ricardo Stadium. Si ndio ningebaki. Kwa hiyo faida ya kwanza kwa hiyo kwa GSM Stadium. GSM ni nini? Ni kampuni inajishughulisha na biashara nyingi. Ukiwepo sehemu ambayo ya club kubwa afu jina lako linasoma pale, maana yake ni faida kubwa sana kibiashara. Sababu utakaa miaka na miaka, sangine mfano takriban labda gharama za Yanga labda kujenga kiwanja bilioni 30, si ndio? Wewe umejenga pale, umekaa miaka na miaka, maana yake hiyo miaka yote ungetumia kwa njia ya promotion isingefika bilioni 30. Na ingepita, si ndio? Lakini unajenga kwa bilioni 30 afu unakaa kwa maisha marefu. Kwa hiyo hizo ni research ambazo washazifanya wenyewe, washaangalia faida yake na hasara yake, washajua wapi lao wataingiza, wapi lao itarudi, na ndio maana wakaamua kufanyaje promote. Kwa hiyo mimi naamini, yaani naamini kwamba mpaka wameamua kulifanya, basi jambo lina asilimia kubwa wanaweza kulifanya. Imebaki asilimia chache sana ya kulifanya. Sababu na moja ahadi pia nyingine ambayo ilikuwa ni kubwa, ahadi ambayo aliahidi engineer ndani ya miaka 4 ya rais wa Yanga kabla hajaondoka Yanga au hajamaliza, ni kutengeneza uwanja. Na huu nafikiri anakwenda mwaka wa pili sasa anakwenda, si ndio? Kwa hiyo bado miaka miwili. Kwa hiyo naamini yale yote yale alikuwa hasemi tu engineer, yale yote ni mchoro ambao umechorwa na kwa lazima yatekelezwe. Na Waarabu ndio wako hivyo. Mimi nakwambia kwa siongei kinafiki. Mwarabu hapendaji kudharauliwa. Mwarabu ipo lazima mchore Cristiano Ronaldo, Messi aweke pale, uwani apige dandana afu anye kahawa tu, alipe hela anayotaka. Waarabu wako namna hiyo. Waarabu ndio tabia zao. Madubai kuna alika kina Okocha kina nani, mabondia wanaalika waende kule Dubai. Yaani aingie tu ndani ale lunch na naye tu. Mabilioni ya pesa namba. Ndio Waarabu wako namna hiyo, wanajua kutumia pesa na wanajua kuzitafuta pesa. Kwa hiyo jambo mimi naamini lina asilimia kubwa kuliko kufaulu kuliko kufeli.
Yanga ametimiza miaka 89. Ukiitizama Young Africans ina deserve kwa umri wake na kwa vile ambavyo anavyovimiliki.
Ahadi sasa wamechelewa. Wamechelewa sana. Maana miaka 89 ingekuwa ndio yaani unakufa, maana yake hakuna urithi pale zaidi ya jengo tu lile. Na jengo lenyewe hoi haya, lazima utafute mdhamini aje alijenge. Lakini bado nafasi wanayo. Kwa sababu uzuri kwamba hawakuna vitega uchumi vikubwa sana. Lakini wenyewe nakwambia wana kitu ambacho hakihamishiki. Unajua ukishakuwa na mali ambayo hahamishiki, hiyo ni deal pia. Wana mjengo pale mmoja, afu wanaingia nao huko Mafia su pale kwa mjengo kama miwili wa Jangwani, mjengo mkubwa tu. Kwa hiyo ni namna gani ya kutengeneza ile proper ile management na kufanya za club zaidi ndio inufaike kuliko mtu binafsi. Kikifanyika hicho ni rahisi. Moja hapo mfano kama leo hii wanakuja kwenye uwanja, klabu ikishakuwa na jengo lake na uwanja wake kwa pamoja, maana ni rahisi kuingiza mapato yake pia. Sasa hivi wanachama wanasajiliwa. Kwa bado hawako mbali na maendeleo. Unajua hali maendeleo ni kujipanga tu. Unaweza ukaishi miaka zingine 60 ya njaa, alafu ukaja kupata neema ndani ya mwaka mmoja zingine 61 tu ile Mungu akakufungulia. Sasa inategemea wakati Mungu akufungulia akili yako mawili, ufidie miaka 60 yote ya njaa, utajiri wako usifa mzuri, ama utumie mwaka huu mmoja, baada hapo urudi kule tena ulipotoka, si ndio? Kwa ukiangalia Yanga sasa hivi miaka 89 mpaka kwanza wanakuwa na proud nao miaka 89, mpaka zamani mbao kwa hakuna. Yaani proud nao wanafanya mpaka birthday. Maana yake sasa jinsi mikakati yao walitengeneza, wanaweza kufidia ikaendana miaka 89 na maendeleo waliokuwa nayo. Cha nzuri kwa sababu ukitazama uongozi wake kwamba wako proper, wanapanga mikakati mizuri, mikakati ambayo ukifanya kama mfano leo hii wanachama wanawasajili, si ndio? Haya, wanalipia kadi. Juzi wamezindua tu kadi sio ya VIP hapo ya milioni 1. Maana yake wote wale wakishaingia humo, klabu inakuwa labda ikawa na uwezo wa kuingiza zingine kila mwaka labda bilioni 10 au bilioni 20. Maana yake haujakosea, isipokuwa kwamba ulianza, yani umechelewa kuanza, lakini bado upo katika mfumo ule ule ambao ukiupanga vizuri inaonekana miaka yako iliyokuwepo 89 na mfumo wako sio mbaya. Lakini zingine mfumo huu ungeanza toka zamani wangekuwa mbali zaidi. Lakini kwa kuwa walichelewa, Ila sio mbaya, kwa sababu klabu ni timu ambayo inakaa muda mrefu milele na mashabiki wake na mamake watakufa mashabiki, wataondoka wachezaji, wataondoka viongozi, ila klabu bado ipo. Kwa hiyo ikitengenezewa mfumo ambao mzuri, klabu yenyewe ijiendeshe yenyewe kama yenyewe, maana yake itazidi kutajirika zaidi siku za mbeleni.
Ricardo, tuzungumze na
Yeye anajua mtu anayetumia uwanja Chamazi sengine labda kuna mambo kafanya labda Kiswahili mpaka wao wanapata wakati mgumu. Lakini tujiulize, wakati mgumu unaopata kutokana na nini? Huyo Yanga anayetumia Chamazi anapata matokeo mazuri kwa sababu gani? Hiyo kuna muda pia usipokubali madhaifu yako hutaweza kuendelea. Yanga sasa hivi bora, ndio maana Chamazi wanaotumia vizuri. Na wewe Simba sasa hivi umedrop kidogo. Kwa muda mwingine usiwaze fikra za nje ya kiwanja ukashindwa kupata fikra za ndani ambazo zingine zingekuboresha. Zinge sorry. Wala zingine zingekuboresha. Mfano, wangeamini kwamba sisi hatupati matokeo mazuri Chamazi kwa sababu timu yetu sio bora. Ingewafanya pia ingewafanya nao waandae timu iliyokuwa bora. Lakini ukiamini kwamba sisi hatupati matokeo mazuri kwa sababu sisi uwanja anatumia mtu fulani na mtu fulani atakuwa anafanya mambo fulani, maana yake wewe hauamini kwenye kuzidiwa, unaamini kwenye kuzidiwa mambo mengine ya Kiswahili. Kwa hiyo utachelewa kupata timu iliyokuwa bora. Kwa hiyo wametoka pale wamekwenda Mwanza, si ndio? Bado ni hali ni ile ile tu, sababu walivyotoka mpaka kwenda Mwanza waliacha pointi 4. Wamekwenda Mwanza wamerudi, bado zile zile tu zitabaki pointi. Nishafahamu vizuri. Kwa hiyo hamna tofauti yote. Tofauti kwamba wenzao ni bora, wao wameshuka sasa hivi kwenye ubora. Basi, wala sio viwanja.
Momo, tuelekee kwa Young Africans. Story kubwa na kiu kubwa ya mashabiki wa Yanga ni kuona uwanja wa Kaunda Stadium unatengenezwa baada ya ofisi kuhamishwa pale. Tunasikia, tujasikia mwenyewe akizungumza Ghalib Saidi Mohamed GSM, lakini story ambazo zipo kwamba GSM amekubali kujenga uwanja wa kisasa Kaunda. Umecheza pale, unapajua vizuri na unajua vizuri Young Africans. Unaona GSM watafaulu kwenye ngoi?
Unajua mimi cha kwanza, unajua mimi katika matajiri ambao nawaheshimugi sana duniani, kwanza matajiri wa Kiarabu. Waarabu ni ismu yao hasa wanapenda kutumia pesa. Yaani baina wao na pesa ukaribu wao ni mdogo zaidi. Yaani anaga distance na pesa. Yaani Waarabu pesa ni uwaga wao hawaiheshimu. Wanajua kuitafuta, wanajua kuitumia. Na ukitazama GSM, mambo mengi Yanga waliyazungumza na yamefanikiwa. Mfano Yanga walitaka mabadiliko, tumeona mabadiliko yamefanyika. Yanga kuna vitu vingi walivyozungumza Yanga ambavyo sasa hivi tumeviona. Ni vingi walivyoahidi kwa Yanga ofisi zimerejea.
Ofisi zimerejea
Mambo mengi sana tumeona. Yaani hawakuishi katika siasa. Na naamini hiyo wamejifunza kutokana na wali unajua kuna wakati unaweza kujifunza mabaya na mazuri. Kuna mazuri mwenzio ukayaona ukachukua ukayaboresha, afu na mabaya yake yale ukasema haya yes alikosea hapa, mimi nitafanya hapa. Kwa mimi naamini mpaka ile kauli imetoka, sababu unataka uangalie kauli nani kazungumza. Mfano Ali, umekuja kwangu mimi unaambiwa baba akasema usiingie. Utakiangalia nani alisema baba, nani kasema baba usiingie? Akisema Sudesi, maana yake huu ni ujumbe wa kweli. Ushafahamu vizuri? Lakini akisema dada kazi, au dada huyu kutoka Miaushi, ndio? Kwa hiyo ile kauli utakiangalia imetoka kwenye midomo ya kina nani? Ile kauli imetoka kwenye midomo ya waajiriwa wa Young Africans Sports Club ambao wapo karibu zaidi na huyo Ghalib. Ushafahamu vizuri? Jamaa, kauli kutoka kwa mwajiriwa maana yake umeipata kutoka kwa uongozi wao mkubwa. Uongozi wao mkubwa ni nani? Kuna Arafati pale, makamu wa rais, afu na rais, si ndio, ambaye ni engineer. Sasa angalia uhusiano wa engineer na GSM ukoje uhusiano wao?
mtu na bosi wake, mtu na kazi yake.
Je, engineer anaweza akaropoka neno ambalo GSM hakuwahi kulisema? Hapana. Je, na hawa wana nguvu ya kuongea maneno ambayo hajawahi kuzungumzwa na uongozi? Jibu hakuna. Sababu nzuri. Maana yake sasa, sababu before ya GSM kusema hivyo, alianza Ally Kamwe kuzungumza kwanza masuala ya kiwanja, akaelezea na ofisi. Juzi kwenye birthday ndio ikatoka taarifa kwamba GSM ameahidi kujenga uwanja, kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mtu lazima kwanza afanye research kwanza, angalie Hela yake atairudishaje au anatoa kwenye faida gani? Shamba mzuri. Pia ni kujenga uwanja, faida yake itakuwa ni nini? Faida ya kwanza ni GSM Stadium.